Kwa sasa Simba bado inachangia kwa kiasi kikubwa kuifanya Tanzania ibaki na nafasi ya kupeleka timu nne kwenye michuano ya Kafu, nikimaanisha Kafu Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Na mtazamaji wa Sports Fact TZ, hope uko poa. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuona taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa baada ya wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya kimataifa, nikimaanisha klabu bingwa barani Afrika na ile ya shirikisho, as we know kwamba msimu huu Tanzania ilifanikisha kupeleka timu nne kwenye michuano hiyo, kwenye klabu bingwa ikiwakilishwa na kikosi cha Simba pamoja na Yanga, huku pia kwenye shirikisho ikiwakilishwa na vilabu vya Singida Black Stars pamoja na Azam FC kushindwa kufanya vizuri na kushindwa kuvuka hatua ya group stage kuelekea robo finali kunako michuano hiyo. Yanga kwenye kundi B ikimaliza ikiwa nafasi ya tatu, huku klabu ya Al Ahly pamoja na kikosi cha AS FAR Rabat kuweza kufuzu moja kwa moja na kuwaacha Yanga wakimaliza wakiwa na alama 8. Lakini Simba kwenye grupu B ambao pia wao wameshika mkia baada ya Stade Malien pamoja na Esperance de Tunis kufuzu moja kwa moja kuelekea hatua ya robo finali. Halikadhalika pia kwa Azam FC ambao wamemaliza wakiwa na alama 9 wakishindwa pia kufuzu kuelekea hatua hiyo ya robo finali na Singida. Kuondolewa kwa vilabu vya Tanzania kwenye fainali za michuano ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho unaleta hofu kubwa kwamba huenda Tanzania ikapunguza idadi ya timu kushiriki kwenye fainali hizo. Lakini kwenye mahesabu na karatasi koje, bado inaonyesha Simba ndiyo klabu pekee ambayo imeendelea kuvibeba vilabu vya Tanzania kuelekea kushiriki vilabu vinne kushiriki kwenye fainali hizo. Ni kwa nini Simba inaendelea kuvibeba vilabu vya Tanzania kwenda na idadi ya vilabu vinne? Ni kwa sababu Simba kwenye miaka minne ambayo inatumiwa na Kafu 5 year club ranking, Simba bado iko nafasi ya 5 ikiwa na alama 48 nyuma ya Yanga ambao wako nafasi ya 11 wakiwa na pointi 34. Na Simba kuondolewa mapema kunazua hofu kwamba Pyramids, Al Hilal Omdurman pamoja na CR Belouizdad huenda pia wakachangia mataifa yao kwenda kuongeza idadi ya timu pamoja na Stade Malien ambaye tayari amefuzu hatua ya robo fainali. Sasa inakuwaje kwa Tanzania kupeleka vilabu pia vinne kwa mwakani na siku zijazo? Sasa nini madhara kwa taifa kwa kushindwa kwa vilabu hivi kuweza kupeleka? Sasa nini madhara kwa taifa? Nini madhara tunayapata kama taifa kwa vilabu hivi kushindwa kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, na uwezekano pia wa kushushwa kwa timu mbili na kubakiza timu mbili tu ambazo zitakuwa zinashiriki moja kwa moja kwa hivi sasa, ukizua hofu kubwa zaidi. Sasa Kafu upangaje idadi ya timu kuweza kufuzu na kwenda kushiriki kwenye michuano hiyo? As we know, msimu huu tulikuwa na timu nne. Ni kwa nini tulipeleka timu nne, lakini uwezekano pia kushushwa timu nne upo kutokana na Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida kushindwa kufuzu hatua hiyo. Sasa Kafu hutumia Kafu 5 years ranking, nikimaanisha club coefficient kuamua ni nchi ipi zitapeleka timu mbili klabu bingwa na timu mbili kombe la shirikisho. Kwa sasa Tanzania ipo kwenye kundi la nchi zinazoweza kupeleka timu nne kutokana na mafanikio ya misimu ya hivi karibuni, hasa mafanikio ya Simba na Yanga kufika kwenye hatua za juu. Nafahamu msimu jana Simba akifika fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia Yanga akifika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hatari ipo wapi? Hatari ikiwa kwa misimu mfululizo Simba na Yanga watatolewa mapema, hakutakuwa na timu iliyofika robo fainali au nusu fainali, basi pointi za Tanzania kwenye ranking zitashuka, kwani nchi kama Algeria, Morocco, Egypt na South Africa zimeendelea pia kufanya vizuri kwa timu zake kufuzu kuelekea robo fainali. Lakini kwa sasa hali ikoje baada ya kuondolewa kwa vilabu hivyo vinne? Kutolewa kwa msimu mmoja tu hakutoshi moja kwa moja kuondoa nafasi ya timu nne, lakini itakuwa mwenendo wa kushuka kwa msimu miwili ama mitatu mfululizo, ndipo Itakuwepo na athari kubwa zaidi, lakini utegemezi mkubwa kwa sasa kwa Tanzania unabaki kwa taifa kama Mali ambalo tayari Stade Malien ameweza kufuzu kuelekea hatua robo fainali, na pengine kama Stade Malien atafuzu mpaka kufika hatua za juu zaidi, huenda pia ikazidi kutushusha kwenye ranking hiyo. Kwa sasa Simba bado inachangia kwa kiasi kikubwa kuifanya Tanzania ibaki na nafasi ya kupeleka timu nne kwenye michuano ya CAF, nikimaanisha CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Kwa mujibu wa CAF 5 year ranking, Simba ipo juu zaidi kimataifa kulinganisha na klabu nyingine za Tanzania katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, kufikia robo nusu fainali mara kadhaa, kukusanya pointi nyingi kwenye CAF Champions League na kufika hatua za juu kwenye CAF Confederation Cup kunaendelea kuipa nafasi Simba kuweza kuzibeba timu nyingine tatu mabegani. Mpaka sasa Simba iko nafasi ya 5 wakiwa na alama 48, na kwenye alama hiyo inawabeba Simba kuzibeba timu nyingine tatu. Yanga iko nafasi ya 11 ikiwa na alama 34, na kuwa na alama hizo pia unafanya pia kuitafuta top 10 ambayo itaendelea kuiinua Tanzania. Matumaini ya Tanzania yakoje? Ni kuombea Stade Malien asiweze kufanya vizuri zaidi, kwani kama atafika kwenye hatua za juu zaidi huenda Stade Malien ikaipindua pia Tanzania kwa kuweza kubeba timu nyingine mbili kunako ligi hiyo ya pale nchini Mali. Mwingine ambaye Tanzania inapaswa pia kuombea, timu nyingine ambayo mpaka sasa pengine inatakiwa pia kuombewa isifanye vizuri zaidi. Hofu kubwa pia ni kwa vilabu vya Al Hilal Omdurman pamoja na Stade Malien ambao wao kama watafanya vizuri zaidi kwenye michuano hii huenda pia wakachukua nafasi ya vilabu vya Simba pamoja na vilabu vya Yanga. Mpaka hivi sasa Al Ahly anaongoza akiwa na pointi 78 kwenye CAF 5 year club ranking, akifuatiwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na alama 62. Esperance de Tunis nafasi ya tatu wana alama 57 pamoja na RS Berkane. Kwa Pyramids yuko nafasi ya sita, huenda pia kama atafika nafasi za juu zaidi anaweza akamshusha Simba pamoja na klabu ya Wydad Casablanca ambao wao wako nafasi ya 8, lakini yupo pia Al Hilal Omdurman yuko nafasi ya 12 ambaye pia anaungana na CR Belouizdad ambaye yuko nafasi ya 10, na huenda kama watafanya vizuri huenda wakaingia kwenye top 10 na kuvishusha vilabu vya Tanzania. Hofu kubwa kwa hivi sasa ni vilabu vya Al Hilal Omdurman, Stade Malien, Pyramids pamoja na CR Belouizdad. Kama watafanya vizuri pamoja na Wydad Casablanca, huenda wao wakazishusha vilabu hivi kwenye CAF 5E ya club ranking ambayo watari wake kama vilabu vyetu vitaendelea kudrop huenda visibebe pia, tusipeleke timu nne kwenye fainali hizo za michuano ya CAF, nikimaanisha CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho.